Mi niko na wangu, nimekwambia niko na wangu wote, sina mtoto yoyote ule si wangu. Niko na watoto wangu peke yake, hata Mungu najua. Niko na watoto wangu peke yake, peke yake.
Sasa kama uko na watoto wako, siujiulize mbona umewekewa miguu ya ng'ombe.
Sijui kwa nini nimeweka hii mguu ya ng'ombe, lakini Mungu ndiye atasema. Ni tano, watoto ni tano. Toa,
Sasa watoto ni tano kweli, lakini sasa mbona unafanya vitu kama hivi?
toa, sijafanya, sijafanya, sijafanya.
Mbona kama muongo mama? Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, by the way, leo niko kitaa fulani, mitaa fulani. Mimi mwenyewe nimetumwa na daktari. Daktari akaniambia nakwaje, kuna kazi fulani nimefanya amazing zaidi. We. Nikamwambia daktari bwana usimpeleke mitaa fulani. Akaniambia wewe nishakulinda kakangu. So fanya kazi. Kaniambia nifike nione mitaa hii alafu nione kama kuna kitu ambacho kinaendelea. Kaniambia kuna mwanamke fulani ambaye anahisi kuwa ana mtoto wa, si anahisi, anajua kabisa amehusika na mambo ya Sarah. So mimi mwenyewe nikafanya uchunguzi wangu aliponiambia niende mpaka hiyo sehemu, hiyo mitaa kabisa. So ndio hivyo naenda na kamera wangu mtu mbadi. Anaitwa Miracle Charles maze, nyuma ya kamera maze. Fika kwenye channel yake pia subscribe angalau apande juu zaidi, unaelewa? So tunataka tufike tuone kama ni kweli amewekewa miguu ya ng'ombe ama ni story tu daktari ananipima. So mimi mita yenyewe nishafanya uchunguzi, nikaangalia vile mambo inakuwa. So na ndio hivyo mambo ikakuwa ni ya moto zaidi. So mama mwenyewe namuona kumbali kule amekaa tu ametuliza. Sijui niende peke yangu cameraman ama ukuje wewe hivyo hivyo. Na anakaa kinyonge nyonge sana hadi nashindwa inakuwaje. Ni aje bro? Huyu mama mbona ako hivi huko juu? Hata watu wanamuogopa kusema chochote yani. Mama ametuliza. Mama ametulia kabisa. Mama ametulia. Sasa ni aje mama?
Mzuri mtoto yangu.
Mbona uko hivi?
Hata sijui, mi nimejipata tu niko hivi, sijui ni nani amenifanyia kweli, na hata mi sifanyangi mtu vibaya. Mimi hata ni mtu mcha Mungu. Jamani, oneni. Na mmekuja mpaka na kamera hapa. Kwa nini mnachukua picha hapa? Jamani, mtoto yangu nimeshindwa.
Hatuna ubaya, hatuna ubaya.
Sijui ni nani amenifanyia hii. Sijui ni nani amenifanyia hii jamani. Na mimi sijawahi fanyia mtu kitu mbaya jamani. Nimestuka niko na hii Mungu jamani. Jamani, wacheni kamera yao. Mnapeleka kamera wapi? Acheni kunichukua.
Hatuna ubaya, hatuna ubaya, hatuna ubaya mama.
Jamani, jamani, nitafanya namna gani?
Mimi wacha nikuelezee.
Nitafanya namna gani? Nieleze basi.
Pole, pole. Kitu ambacho kinakukuta ni wewe mwenyewe umekileta, unaelewa?
Hey. Gani hiyo?
Sasa unalia kwa nini?
Hey, kwa sababu na hizi vitu nimetoka wapi mimi? Nimestuka tu niko na hizi, sijui ni nani amenifanyia hii kitendo jamani.
Mbona unajifanya mja Mungu sana?
Mimi ni mtu wa kanisa, hata ukiniona hivi mimi ni mama mkubwa sana, na mimi ni mtu wa kanisa na siwezi fanyia mtu kitendo mbaya, na sijui ni nani sasa amenifanyia. Mungu wangu, Mungu wangu muone, Mungu wangu muone jamani, jamani, Mungu yangu, Mungu yangu iko wapi jamani, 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 jamani.
Nikikuuliza mbona unajifanya mja Mungu sana? That is the question nakuuliza. Kabla sijafika sehemu yoyote nakuuliza mbona unajifanya mja Mungu?
Sifanyi kitendo mbaya mimi. Hakuna kitendo nimewahi fanyia mtu vibaya. Hakuna kitendo nimewahi fanyia mtu vibaya. Hakuna kitendo nimewahi fanyia mtu vibaya. Hakuna kitendo ni ndio maana nasema mimi ni mcha Mungu. Mimi nafuata sheria za Mungu. Nafuata sheria za Mungu vile nafuata.
Unafuata sheria za Mungu? Unaenda kanisani?
Naenda.
Unaenda kanisani?
Naenda kanisani.
Okay, unasema unaenda kanisani. By the way, acha nikueleze, mimi naitwa Lamonike na Lamonike ni mtu ambaye amekuwa akifuatilia story fulani ya mtoto fulani. We mwenyewe unalia ukisema eti umepata uko na miguu ya ng'ombe, vitu ambavyo kwa kweli pia mimi hazijanishtua because I was very aware bado ninaweza kupata ukiwa na hii hali, unaelewa? Unaelewa? Sasa the only question I'm asking you ni mbona unachukua mtoto wa watu?
Mtoto gani? Mtoto gani? Mimi nitoka na watoto wangu peke yake, sina mtoto, sina mtoto yoyote. Wale nilisana bwana yangu. Sina mtoto ingine tofauti na wangu. Sina, sina, hata Mungu anajua. Hata Mungu anajua. Hata Mungu anajua mtoto yangu. Mimi sina mtoto ya mtu, sina.
Mbona unajifanya so holy, so holy, you know?
Sina mtoto, sina. Mimi niko na wangu wote. Mimi niko na watu, hata watu wanajua niko na wangu, sina. Hapa kwangu hakuna mtoto. Sina mtoto ya mtu, sina kabisa. Nakataa, kata, kata mbele ya Mungu. Nakataa, nakataa, nakataa. Sina.
Okay, una mtoto ambaye sio wako?
Mimi niko na wangu, nimekuambia niko na wangu wote. Sina mtoto yoyote ule si wangu. Niko na watoto wangu peke yake. Hata Mungu najua. Niko na watoto wangu peke yake, peke yake.
Sasa kama uko na watoto wako, siujiulize mbona umewekewa miguu ya ng'ombe.
Sijui kwa nini nimeweka hii mguu ya ng'ombe, lakini Mungu ndiye atasema. Mungu ndiye atasema kwa sababu hata akipiga torch sahi atapata niko na watoto wangu. Sina mtoto ingine yoyote. Sina mtoto ingine tofauti na wangu wote. Sina. Ukweli mbele ya watu, hata mbele ya Mungu. Hata malaika yote wanaona. Sina. Sina, nimebeba mkono yangu.
Sasa acha nikwambie, kuna mtoto fulani ambaye moja tumekuwa tukitafuta kwa muda mrefu na daktari, kuna daktari mmoja ambaye anafanya kazi yake anaitwa Daktari Mato. Yeye mwenyewe, by the way, mimi nakuhakikishia yeye ndo amekuwekea hiyo miguu. Sikudanganye. The only Daktari Mato.
Daktari? Sina, ameniwekea kimakosa. Labda ni mwingine, labda ni mwingine. Si mimi. Si mimi.
Mbona unakaa na serious hivyo?
Si mimi. Si mimi. Si mimi. Nimekataa, si mimi. Daktari Matako, nimweleze watoto mimi niko nao ni wangu wote.
Wacha nimpigie simu.
Wote wangu.
Wacha nimpigie simu.
Wangu nimesa mimi kwa tumbo hii yangu.
Wacha nimpigie simu. Wacha nimpigie simu.
Wangu peke yake. Wangu peke yake.
Wacha nimpigie simu.
Wangu.
Unajua wewe unaona kabisa kama anakudanganya.
Wangu. Wangu. Peke yake. Hata niongee hata na mimi nimwambie watoto wangu. Na hesabu wote wangu. Na hesabu.
Una watoto wangapi wewe?
Wote tano, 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 tano.
Uko na watoto tano? Una mtoto mwingine ambaye yuko hapo kwako?
Hakuna, hakuna. Mbele ya watu wote.
Unakataa kabisa na daktari ndo amesema.
Daktari nadanganya. Daktari si Mungu. Daktari si Mungu.
Daktari sio Mungu kivipi? Mbona unadanganya?
Anadanganya, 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 anadanganya.
Mbona unadanganya? Wacha nipigie daktari simu. Wacha nipigie.
Daktari anadanganya, daktari anadanganya, daktari anadanganya.
Una uhakika gani anadanganya?
Anadanganya kwa sababu najua mimi niko na watoto watano na wako wote, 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 wote. Mimi nasa bwana yangu. Hakuna.
Una uhakika hauna mtu ambaye
Sina mtoto ingine tofauti na yangu. Hakuna, hakuna.
Mbona unajifanya, unajua kitu ambacho kinanishangaza mimi, unajifanya so holy, unajifanya kabisa kama una kichaa fulani just because yani hutaki ukweli ujulikane. Let me tell you that something. Ni vizuri ukuwe mkweli mama. Unajua the more you keep lying, you're not doing the right thing.
Ni ukweli ninasema na niko kwa right yangu.
Of course you have a right to say what you feel like, but why can't you say the truth?
Yes. Watoto yangu tano.
Daktari ashiki simu.
Watoto yangu tano na bwana yangu peke yake. Watoto yangu tano peke yake. Sina ingine tofauti na hiyo.
Sasa
Sina mtoto yoyote.
umekuwa ukilia sasa hivi, sasa hivi.
Sasa nashangaa hii mguu imetoka wapi? Hii imetoka wapi? Sina mtoto ingine tofauti.
Daktari.
Sina.
Ongea na daktari.
Sina.
Ongea na huyu mama anakataa kabisa eti ana.
Sina.
Daktari.
Hello.
Ongea na daktari.
Halo daktari.
Sasa habari yako?
Nzuri sana.
Unajua kitu ambacho ulikifanya mauti?
Mimi daktari niko na watoto tano. Wale na sana bwana yangu, sina mtoto ingine tofauti.
Ndio.
Sina, sina daktari, unadanganya. Sina.
Fanya hivi.
Sina.
Nataka ongea ukweli.
Ukweli ni sina, wewe ndio uongee ukweli na utoe hii kitu hapa.
Ongea ukweli ama nikuzidishie majukumu.
Hii ndio ukweli yangu, niko na watoto tano. Mimi, mama na baba yake, na watoto ni tano, na hii kitu umeweka mguu yangu hii, toa.
Sasa mbona ujalewe na una kiburi?
Ukiwa tayari,
Mimi sina mtoto yoyote, sina, sina.
akiwa tayari aongee ukweli.
Mimi nasema ukweli yangu yote mbele ya Mungu daktari, mimi sina mtoto yoyote tofauti na yangu. Kwa nyumba yangu niko na matoto tano.
Next ni kukutumia nyuki. Next nitakupa nyuki kama hutaki kusema ukweli.
Hata tume nyuki, nyuki haitaniua mimi kwa sababu mbele ya Mungu anajua mimi niko na watoto tano. Sina mtoto ingine tofauti na yangu daktari.
Kwa hivyo unabishana na daktari, sio?
Nasema ukweli yangu, si ati nabishana na daktari, nasema ukweli. Wewe unawekelea, mimi sina mtoto ingine tofauti na yangu.
Sawa.
Nasema ukweli mbele ya watu wote na mbele ya Mungu.
Sasa wacha tuone mahali kiburi yake atakufikisha. Nataka nikupe mpaka kichwa ng'ombe wewe.
Sina. Toa hii mguu hapa, staki, regesha mguu yangu.
Ukiwa tayari, tayari, ndio.
Daktari. Daktari. Huyo ana kiburi sana. Unaona tumfanyaje? Because yeye mwenyewe anakataa kabisa. Ako very serious, anasema anaapa mbele ya Mungu sijui ana mtoto nini nini. Wewe mwenyewe unaweza mwekea miguu bure jamaa.
Mimi sina mtoto ingine na usiweke hii, peleka kwa mwingine. Unajua mwenye ako na huyo mtoto, mimi sina hapa kwangu. Niko nimesema na narudia, watoto ni tano hapa kwangu.
Hakuna mtoto ingine tofauti. Hakuna, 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 nimesema hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Hakuna daktari, hakuna, nimekataa, nimekataa, nimekataa. Unaniwekelea daktari.
Wakati utakuwa tayari, wakati utakuwa tayari kusema ukweli.
Toa hii kitu, toa, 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 toa,
Daktari,
Ndio.
toa,
unaona tumfanyie nini? Maana huyu ana kichwa ngumu, unaweza fikiri ni kama kichwa chake hakiko sawa.
toa, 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 sina mtoto, toa.
Tutafanya hivi.
Toa, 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 toa,
Tutafanya hivi. Akiwa tayari kuongea ukweli, nitamsaidia.
Sawa daktari.
toa.
Ndio.
Haya, so nimwache tu.
Wachaka hivyo, wachaka hivyo.
Mguu yangu rudisha,
Ale kiburi yake.
Acha kule kiburi yake huyo.
mguu yangu rudisha, mguu yangu rudisha, mguu yangu rudisha, mguu
Acha kule kiburi yake, nitamzidishia, nitamwekea mpaka kichwa.
Ah, sawa daktari, basi tuongea baadaye. Wewe fanya kazi, ngoja nishughulike na huyu.
yangu rudisha,
Sawa sawa.
Haya.
mguu yangu rudisha, mguu yangu rudisha.
Daktari. Oh, not daktari. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Rose mimi ni Rose. Bibi ya Emmanuel, mimi ni Rose. Bibi ya Emmanuel, watoto ni 5.
Mbona ka muongo sana?
Mimi ni mkweli hata mbele ya Mungu. Mungu wangu anajua. Mungu toa. Daktari toa.
Unapenda Mungu wako?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unapenda Mungu wako? Kama unapenda Mungu wako, mbona unafanya vitu ambavyo havifurahishi Mwenyezi Mungu?
Sijafanya, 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 sijafanya. Ni kuwekelea, daktari anawekelea, mnawekelea, mnawekelea, mmetumwa. Staki, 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 staki kabisa, staki, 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 mnaniwekelea. Mimi niko na watoto 5.
Mnaweza pita tu.
Nimerudia, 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 nimerudia. Watoto ni 5, watoto ni 5. Toa,
Sasa watoto ni tano kweli, lakini sasa mbona unafanya vitu kama hivi?
toa. Sijafanya, sijafanya, sijafanya.
Mbona kama muongo mama? Unajua wewe ni mtu mzima, umesema wewe ni mtu mzima bado una watoto watano.
Mbona unaweka mdomo maneno kwa mdomo yangu nikubali urongo? Ni urongo, ni urongo.
Sasa ukiendelea kukataa shauri zako mwenyewe.
Nataka mguu, nitataka mguu yangu. Mimi nataka mguu, ni mguu yangu nataka, rudisha mguu, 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 mguu. Hata bwanangu nataka, wei, nataka mguu.
Sasa mimi hata ukilia au ufanye nini, for me I don't, sina uwezo wote, sina nguvu zozote za kufanya chochote because Haya.
Nataka mguu. Ambia daktari, daktari arudishe mguu yangu.
Anataka kurudisha miguu.
Arudishe.
Cameraman, itabidi ukata hapo, yeye mwenyewe ashughulike na mambo yake. Mimi mwenyewe siwezi kaa hapa akiniambia anakataa kila kitu because for me ukiendelea kusema saidia, mimi hakuna kitu ambacho mimi naweza kusaidia.
Saidia, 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 kamera,
Utalia bure, uchoke. Hakuna kitu ambacho mimi naweza kusaidia tafadhali. Maze, katio huyu naona analia sana, saidia, nimsaidie nini mwenyewe? Ana kiburi, anaonyesha kwa yeye ndio fundi, yeye ndio anajua kila kitu.
saidia, Ni tano, ni tano, ni tano mbele ya Mungu. Ni hii, hakuna ingine, hakuna ingine tofauti.
Haina shida, wewe hiyo ni sasa okay, ni sawa nakuuliza swali hivi.
Hakuna, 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 hakuna.
Mbona unakaa muongo?
Mimi ni mkweli, mimi ni mkweli, nyinyi ndio waongo. Mimi ni mkweli, nasema ukweli wangu wote.
Shauri zako mwenyewe.
Unajulikana, unajulikana.
Wewe pambana na hali yako, ukaa hapa hata mvua ikinyesha. Maze, kati hiyo kamera, tuende hapa, naona huyu atakuwa rudisha nini?
Rudisha, rudisha mguu, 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 mguu.
Mimi sina uwezo wa kurudisha miguu.
Ongea na daktari, daktari, rudisha.
Cut cameraman, cut. Huyu naona anasumbua akili bure. Bye. Acha niende nyumbani.